Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza huu mchuzi wa kima na viazi. Ni mtamu sana na rahisi kutengeneza. Unaweza ukalia chochote kile unachopenda mwenyewe. Unaona? Kwa mahitaji, utahitaji mafuta kidogo kwenye sufuria na utaweka mdalasini mmoja ambao nimeuvunja vunja, iliki tatu na star anise moja. Utakaanga hizo mpaka zikishaanza kurukaruka, utaweka vitunguu vyako. Hichi ni kitunguu kimoja kikubwa nimekikatakata, na utakaanga kitunguu chako. Utaongezea thomo na tangawizi iliyopondwa. Utaendelea kukaanga mpaka vitunguu vyako viwe laini. Vitunguu vyako vikishalainika kama hivyo, utaweka tomato yako. Hizi ni tomato mbili zimekatwakatwa, na utakoroga vizuri. Na sasa hivi naongezea vijiko viwili vikubwa vya tomato ya mkebe. Utaendelea kukoroga vizuri. Baada ya kila kitu kishachanganyika kama hivyo, utaweka kijiko kimoja cha chumvi, kijiko kimoja cha bizari nyembamba, garam masala, pilipili manga, pilipili nyekundu na pia manjano. Utaweka na maji kidogo na utakoroga vizuri, na utaiwacha tomato yako ipikike yote mpaka ivurujike. Baada ya tomato zetu zishavurujika kama hivyo, unaona. Alafu sasa hivi utaweka kima yako. Mimi nimetumia hii ya ng'ombe ambao ni robo. So utaichanganya vizuri na ile tomato yako. Hii kidogo ilikuwa na barafu, so ilikuwa kidogo ngumu. So utachanganya vizuri mpaka yote ishikane. Sasa hivi nitamalizia na ile ya pili. Zinakuja hivyo yani kwenye ule mfuko. So utakorogea vizuri mpaka nayo ichanganyike vizuri. Baada ya kila kitu kishachanganyika kama hivyo, utaweka viazi. Mimi hivi ni viazi vitatu vimekatwakatwa kama hivyo. Utachanganya vizuri. Baada ya viazi vyetu pia navyo vishachanganyika vizuri na kima yetu, nitaweka iliki kidogo kama pinch tu hivi, na hii cayenne pepper ambao ni kama kijiko kimoja kikubwa. Kama hupendi pilipili usiweke. Okay. Alafu sasa hivi naongezea chumvi kidogo, naendelea kukoroga.
Alafu naweka vijiko viwili vikubwa vya mtindi. Utaendelea tena kukoroga vizuri mpaka mchanganyiko wetu wote ushikane vizuri. Alafu sasa hivi utaweka maji kufunikia ile kima yetu ili viazi vyetu vipate kuiva. Na utafinika na utapika kama dakika 10 hivi. Sasa hivi baada ya viazi vyetu viko karibia na kuiva kabisa, utaweka hizi mixed veggies. Nimeweka kiasi na hii pilipili boga na kitunguu cha kijani, utachanganya vizuri tena. Sasa hivi nawekea dania, naendelea tena kukoroga. Alafu naongezea maji tena kidogo kuivisha vile viazi na zile veggies niloweka mwisho. Na baada kama dakika 10 tena hivi, kama unavyoona mchuzi wetu upo tayari. Ni mtamu sana, unaweza ukalia chochote unachopenda mwenyewe, wali, spaghetti, mkate, anything, okay? Kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ilipo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache hapo kwenye comment section below. Na pia usisahau kushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Bila afya na maasalama.